Twende kazini. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo ni siku nzuri sana. Sema siku nzuri, sema siku nzuri, siku nzuri. Oh, Mungu ni mwema. Leo nataka kuletea mambo mazuri sana ambayo Mungu ameweka moyoni mwangu, na ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Jesus. Inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya saa hii ambayo Mungu umeikusudia tena toka mbinguni, kwamba tusikie kutoka kwako yale ambayo yako ndani ya moyo wako kwa ajili ya watoto wako, sio kwa ajili yao peke yao, lakini pia kwa ajili ya wilaya hii na kwa ajili ya mkoa huu. E Bwana, tumesimama mbele zako saa hii tupate kusikia kutoka kwako Mungu wetu. Maneno haya Mungu naenda kusema, Mungu ninajua kwamba usemi wewe, lakini wewe unasema kupitia mimi e Bwana. Mungu wetu tunaomba e Bwana, kama vile ambavyo umetuandalia meza e Bwana, tusaidie kula na adui yetu akitazama e Bwana. Shetani asiweze kunyoosha mkono Mungu tunapokula, tule pamoja na wewe e Bwana, maana unapoandaa meza utarajii tukule peke yetu. Kama ulivyoandalia wanafunzi wako meza, ulikula nao, ulikula nao, ulikula nao. Na sisi Mungu tusaidie e Bwana, meza hii uliyotuandalia tupate kula pamoja na wewe, maana wewe unayetuandalia meza mbele ya adui zetu, na sisi tunakula adui zetu wakitazama, wakitamani kutuvuruga, lakini hawawezi, kwa sababu meza yako na uwepo wako upo mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Eloha. Na kama ulivyowafungua macho wale ndugu wa Emmaus ulipoketi nao mezani, utufungulie na sisi macho e Bwana, tupate kukuona unapotumegea mkate wa neno lako, unapotumegea mkate wa sauti yako, unapotumegea mkate wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Eloha. Maana wana wa Skewa, wale wana walio wa Emmaus, wale waliokuwa wanaenda Emmaus, walipokukaribisha kule ndani hawakujua e Bwana, hawakukujua e Bwana, walitembea nawe masaa mawili hawakukuona e Bwana, lakini Mungu umetembea na sisi siku leo ni ya tatu. O Mungu, yule ambaye hajakuona akapate kuona kadri tunavyoumega mkate wa neno lako, kadri tunavyoumega mkate wa neno lako, macho yao yakafunguke wapate kuona, masikio yao yakazibuke wapate kusikia, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Thank you Jesus. Tulikuwa na somo linalosema misingi ya ufalme wa Mungu inayompa Mungu kujifunua kama mfalme na ufalme mahali uliko au mahali ulipo. Misingi ya ufalme wa Mungu inayompa Mungu kujifunua kama mfalme na ufalme mahali ulipo. Na leo ni siku yetu ya tatu ya semina, na Mungu ameendelea kutupa nafasi ya kumega mkate. Tunapokula neno lake, tunakula mkate wake. Bwana Yesu asifiwe, maana ni chakula cha uzima. Haleluya, haleluya. Na nilikwambia kusudi au lengo la somo hili ni kukupa kutofautisha kimsingi kati ya mfalme na ufalme kimatokeo. Kukupa kutofautisha kimsingi kati ya mfalme na ufalme kimatokeo. Nilitangulia kukwambia neno msingi kulingana na tafsiri ya hili somo ni sababu inayokupa kuona picha ya kitu mwishoni. Ni sababu inayokupa kuona picha ya kitu mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama msingi unakupa sababu ya kuona picha ya kitu mwishoni, maana yake msingi unakupa kuona au unakupa macho ya kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka uone hichi kitu kitakusaidia sana tunapoendelea kutazama somo hili katika siku hii ya leo. Nilikwambia moja ya kitu msingi inafanya unapokuwa sababu ndani yako, ghafla inakuzalia mtazamo, inakuzalia macho ya kuona, inakubadilishia namna unavyoona. Inategemea ni msingi wa aina gani unawekewa.
Lakini msingi una tabia ya kukuzalia mitazamo ambayo inakupa kutazama vitu kwa namna ambavyo misingi na aliyekuwekea misingi anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana ukishapewa msingi kama sababu, unajua sababu ya kuoa inakupa picha na mtazamo wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sababu ya wewe kupata mke inakupa picha na mtazamo juu ya mke. Wale wakina mama wanaweza kunielewa. Ukitaka kujua sababu ya mume wako kukuoa, angalia namna atakavyokuwa na kutazama, kwa sababu msingi kitu inafanya inakupa sababu inayokupa picha ya kitu mwishoni. Maana yake ni kwamba unapokuwa unajenga nyumba, msingi unakupa picha ya kitu mwishoni kitakavyokuwa. Ndio maana ukishaona msingi unajua ramani ya nyumba ilivyo itakavyokuwa mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiki ni kitu cha msingi sana unatakiwa kuelewa. Ndio maana mara nyingi sana nawaambiaga watu hakuna kitu hatari kama msingi. Ndio maana mahali popote unapojaribu kuwekewa msingi au unapotafuta kujiwekea msingi, aidha ni ya imani yako au ya maisha yako au ya utumishi wako au ya elimu yako au ya ndoa yako, lazima uwe makini na neno unalopewa kukupa msingi au mafundisho unayopata kukuwekea msingi au picha unayopata kukuwekea msingi, kwa sababu ndio itaamua mtazamo wako mpaka mwisho wa hilo jambo.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndoa haiwezi kubadilika mpaka misingi ya ndoa imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukikuta kijana anaoa anasema kwa kweli, unajua hizi kazi za nyumbani zimenishinda sana, kupika pika, kufua, ngoja nitafute mwanamke hapa. Sasa akishakuoa, sasa cheki kitakachotokea. Cheki kitakachotokea. Sio rahisi sana kukuruhusu ukafanye kazi. Atataka uwe mama nyumbani, hakuta umepika, umefua. Ukimwambia habari ya kwenda kufanya kazi mnagombana, kwa sababu hajakuolea hicho kitu ndani ya moyo wake. Alisema natafuta mtu wa kunisaidia saidia hapa nyumbani, kwa hiyo nimempata huyu mama, acha akae hapa. Sasa wewe unapofika wakati unataka kwenda kufanya kazi, unagombana na mume, unasema mume ananikataza. Umeuliza sababu ya yeye kukuoa ni ipi? Kwa sababu sababu isipobadilika, namna anavyokutazama na namna ambavyo mnaishi hakutaka kubadilike hata siku moja. Ndio maana kama unaoa lazima uwe makini na sababu inayokusukuma kuoa. Maana yake ndio msingi wa hiyo ndoa unatengenezewa hapo, na ndio picha ya mtu utakayemwoa, na ndio picha ya ndoa utakayokuwa nayo. Kwa hiyo tunapotazama juu ya misingi, ndio maana Yesu mara nyingi alipokuwa anaongea alikuwa anaambia haikuwa hivi tangu mwanzo, haikuwa hivi tangu mwanzo. Yesu hakuja tu kutuletea ufalme, lakini alikuja kurejesha misingi ya ufalme wa Mungu ili tubadilishiwe mitazamo baadhi ya vitu tunavyoviona. Ndio maana Yesu alipokuwa anaongelea namna ya ndoa, aliongelea kwenye sura tofauti kabisa. Wayahudi walimwambia Musa alituambia, lakini akamwambia haikuwa hivyo tangu mwanzo. Anajaribu kuambia misingi ya ufalme haijatengeneza ndoa iwe ya hivyo, haijatengeneza ndoa iwe ya hivyo. Mara nyingi sana alipokuwa anaongea nao kwa habari ya Sabato, alikuwa anawaambiaje? Alikuwa anawaambia haikuwa hivyo toka mwanzo, ni kwa sababu ya shingo yenu ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka uone tu eneo la msingi, kwa sababu inaweza kukutengenezea kitu cha ajabu sana, kwa sababu tunapotazama juu ya misingi ya ufalme wa Mungu, nataka uone juu ya sababu. Maana yake kwenye kila eneo tunatafuta sababu zinazopicha tupa picha ya kitu mwishoni kwa jicho la ufalme wa Mungu, kwa sababu misingi ya ufalme wa Mungu ndio imetumika kutengeneza misingi ya ufalme na maisha ya duniani ya mwanadamu na ya kule mbinguni. Kwa hiyo tunapotazama juu ya hii misingi, ndani yake tunategemea kupata sababu inayotupa picha ya kila kitu tunachokiona kinavyotakiwa kuwa mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu ndio kuna misingi Inayokutengenezea sababu, inayokuzalia picha ya kila kitu unachokiona kinavyotakiwa kuwa mwishoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Jana nilikusemesha baadhi ya misingi, na msingi mmojawapo niliyokuwekea ni msingi wa uumbaji. Msingi wa uumbaji. Na ndani yake angalau ningetaka kukupa recap ya vitu vichache vya jana. Vichache vijana. Tulipokuwa tunatazama juu ya misingi ya uumbaji ndani ya ufalme wa Mungu, tulikuwa tunatafuta sababu ya uumbaji wa maeneo mbalimbali Mungu aliyoyaumba katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili tupate kujua sababu ya Mungu ya kuumba kitu ambacho amekiumba. Lengo ilikuwa ni nini? Tushirikiane na Mungu kwenye eneo la kutawala. Nilikwambia Mungu moja ya kitu alichojitengenezea ili aweze kutawala. Mungu anatawala kutokea kwenye misingi au sababu aliyoiweka kwenye ufalme wake. Ndio maana huwezi ukakitawala kitu kama hujajua sababu ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Msingi mmojawapo wa utawala, ili kitu uweze kukitawala na kukimiliki, ni lazima ujue sababu ya uwepo wake. Na ufalme wa Mungu, Mungu alipoweka ufalme wake aliweka na sababu ya uwepo wa kila kitu. Na ndio maana mwanadamu alipotenda dhambi akahama kutoka katika ufalme wa Mungu akaingia katika nguvu za giza, akashikiliwa kule. Yesu alipomkomboa akamrudisha tena katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amen.
Unasema kwa nini? Kwa sababu kule ndo kuna sababu ya uwepo wake. Ndio maana unapokuwa kwenye dhambi na kwenye maisha ya dhambi, ghafla unapoteza na sababu ya uwepo wako na sababu ya Mungu ya uwepo wako. Unaporudishwa, watu wengi hawajajua, haurudishwi tu na Kristo akaingia ndani yako, lakini unaingizwa ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amina.
Watu wengi wanafikiri unapookoka Yesu tu anaingia na akishaingia ndani yako anakuingiza ndani yake. Ndani yake wapi? Ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake. Unasema kwa nini? Ndipo kumewekwa misingi ya maisha yako, ndipo kumewekwa misingi ya kesho yako, ndipo kumewekwa misingi ya ufalme, ndipo kumewekwa misingi ya kesho yako, ili ghafla unapokaa kule ndani yako upate sababu na picha ya maisha yako mwishoni, kama Mungu anavyokutazama, upate picha ya maisha yako mwishoni kama Mungu alivyokusudia.
Amina.
Karabashakariandarabasa. Hii ni kitu ya ajabu sana, unatakiwa kuelewa. Ndio maana watu wengi sana hawajajua kwa nini ukiokoka ghafla unaona ni kama vile kuna muda uliupotezaga. Wale waliookoka kimaukweli kweli. Unajua ukishaokoka kuna kimuhemuke kinakuja. Wewe unajiulizaga ni kwa nini ukiokoka ghafla ndio unapata kiu ya kumtumikia Mungu. Unataka hata ufagie kanisani tu, hata tu upange pange mabenchi tu. Wewe unajua hiyo kiu inatoka wapi? Kwenye misingi. Umerudishiwa misingi. Sababu yako ilikuwa ni kwa ajili uwe mtumishi wa Mungu. Ile misingi inaporudi ghafla unajiona wewe ndo mtumishi. Unasema kwa nini? Picha ya kesho yako inazaliwa ndani yako. Sasa unahitaji watu wa kukusaidia, kukwambia, kukuelekeza namna mambo yanavyoenda. Unasema kwa nini? Kwa sababu ile picha isipofanya kazi na maarifa ya neno la Mungu ndani yako, shetani anaweza kuitumia kuvuruga. Unasema kwa nini? Kwa sababu macho yako hayajaona inavyotakiwa, hajakaa mkao kuone. Kwa lazima yawe shaped na neno, ili uone utumishi wako katika namna ambavyo Mungu anataka, ili uweze kutembea na Mungu vizuri kwenye kesho yako, kukufikisha kwenye kesho yako.
Amina.
Karabashakariandarabasa. Jana nilikusemesha kwa habari ya misingi ya uumbaji, nikakuonyesha sababu za uumbaji ambao uko kwenye ufalme wa Mungu, ambazo zilitupa kujua sababu ya uumbaji wa mbingu na nchi. Kwa nini Mungu aliumba mbingu na nchi? Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mtu? Kwa nini Mungu aliumba muda? Nilikuonyesha baadhi ya vitu pale, sina namna ya kurudi sana kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor rafiki yangu, naomba unisaidie, uko ndani ya begi langu kuna kinotebook kidogo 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 kuliko vyote, sijui kipo, sijui nimekiacha. Kipo hicho hicho, acha makaratasi huko. Maana mengine huwaga na nikisikia neno Mungu ananisemesha mahali nachomoa karatasi yote naandikaga huko.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hii vitu nilipata sasa, niliviandika mahali ndo nimekumbuka hapa, kumbe nimeviacha kwenye begi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu lazima uelewe, moja ya sababu unaoipata kwenye ufalme wa Mungu kama msingi wa uumbaji wa mtu, ndani yake unatakiwa upate sababu ya mtu kuweko. Ndio maana ndani ya ufalme wa Mungu utakuta vitu vingi sana. Kwa nini? Ndani ya ufalme wa Mungu ndio unakutana na ufalme. Kwa nini? Kwa sababu ufalme maana yake ni serikali, ni utawala wake. Kwa hiyo siku zote unamtambua rais kwa sababu kuna serikali ya Tanzania. Huwezi ukamtambua rais kama serikali ya Tanzania. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapokuja, ile misingi yake ndani yake, moja ya kitu kinachozaliwa ni kukufunulia wewe ni nani ndani ya ufalme wa Mungu, na si mwingine, wewe ni mfalme pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndani yake utaona maisha ya mfalme yanavyotakiwa kuishi ndani ya ufalme wa Mungu. Ndio maana nilikwambia jana, usipojua wewe ni mfalme, huwezi ukaona sababu ya kuita ufalme wa Mungu kuja mahali uliko. Huwezi ukajua sababu. Unasema kwa nini? Sikia, rais akienda Marekani, Marekani. Akifika Marekani anakuta kuna serikali nyingine, si ndio? Na rais wake. Sasa nisikilize. Akijua yeye ni rais ndani ya Marekani, hana uhuru. Hana uhuru. Ndio maana akifika kule bendera yake anaiweka mfukoni, inapeperushwa bendera ya nchi ile. Hana uhuru. Kwa hiyo ili aweze kutawala na awe na heshima yote, na miti imuheshimu, barabara zimuheshimu, majengo ya muheshimu, raia wa muheshimu, inabidi serikali ya Tanzania iende Marekani. Sisi tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ili apewe heshima kama mfalme wa Marekani. Unasema kwa nini? Rais wa Tanzania akienda Marekani hawezi kupewa heshima kama mfalme wa Marekani. Atapewa heshima kama mfalme wa Tanzania ndani ya nchi ya Marekani. Ili awe na heshima yote, ni lazima serikali yake ihamie Marekani na serikali ya Tanzania iwe chini ya serikali ya Marekani, ili utawala wake na yeye atambulike kama mfalme ndani ya nchi ya Marekani, serikali yake ya Tanzania ikiwa inatawala Marekani.
Amen.
Sasa unafikirije wewe unaweza ukaheshimika kwenye mahali ambapo ufalme wa shetani unatawala? Unaheshimikaje? Ndio maana ukifika mahali kama ni Mkristo, wanakuambia wewe paki pembeni hapa, akija mtu mwingine anapitishwa. Nilienda kwenye ofisi moja mahali, siwezi nikwambia ni ofisi gani, lakini ofisi ya mtu mkubwa tu. Nimejifikisha pale mlangoni mzee. Unajua nilijikagua kweli kweli, upako upo Nimevaa vizuri Kaenda. Nimefika pale kulikuwa kuna watu wamepanga foleni wanasubiri kuingia kwenye ile ofisi ya yule mkuu wa ofisi. Akaniambia, jamani wote mliokuja hapa subirini. Mtumishi wa Mungu ingia kwanza. Ingia kwanza, ingia kwanza, ingia kwanza. Wote wakasimama pale. Sasa yule secretary alikuwa aniangalia, anajua jamaa ni wa ofisi gani kubwa namna hii.
Amina, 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 amina.
Na mimi nikatikisa kidogo koti nikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unasema nini? Ufalme wa Mungu umekuja. Unasema kwa nini? Sikupokelewa mimi, lakini aliyekuwa pamoja na mimi ni mkuu kuliko wao. Ni mkuu kuliko wao. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema aliyoko ndani yenu ni mkuu kuliko wao. Parapasha.
Amen.
Kwa sababu ufalme wako ukija haupokelei kwa sababu ya uzuri ulionao, kwa sababu ya mavazi ulionayo. Serikali yako ndo inakupa heshima. Ndio maana rais wa Marekani hapewi heshima Tanzania kwa sababu ni rais, ametokea nchi ipi? Ndio maana utagundua marais wanaokuja Tanzania wana heshima tofauti. Wa Marekani akija, hadi vyoo vya raia vitafagiliwa siku hiyo, hadi barabara zitafagiliwa siku hiyo. Unasema kwa nini? Heshima ya serikali yake inampa heshima mtawala wake anapokuwa nchi ya ugeni.
Amen.
Ndio maana hivi ni vitu muhimu sana unatakiwa kuelewa. Ndio maana unapata utambulisho kule ndani.
Na ghafla ufalme wa Mungu ukishakuja namna hiyo, unaanza kubadilika, kwa sababu serikali itakwambia namna ya kuvaa. Rais akishaingia, akikaa kwenye rais, ana watu wanaomuelekeza namna anavyotakiwa kuvaa. Kuna sehemu hatakiwi kwenda, kuna vitu hatakiwi kula, hadi chakula chake kinakaguliwa, hadi malapo anayovaa yanakaguliwa. Ndio serikali ya mbinguni inafanya. Sasa kuna vitu ambavyo huwezi ukaviona vinatokea kwako. Unasema kwa nini? Kuwa na Yesu peke yake haitoshi. Yesu alisemaje wakati alipokaa na Pilato? Anambia, Yesu akajibu, hawa Wayahudi hao, unaona wanavyonivuruga vuruga hivi, ufalme wangu sio wa dunia hii, ndio maana wananifanyia hivyo wanavyonifanyia. Usione wananivua nguo huko, wananipiga makofi, hata siongei. Ni ufalme wangu sio wa dunia hii, ila ufalme wangu ukija, ningeweza kuamuru askari wakawavuruga na kusingekuwa na mtu wa kunigusa. Kwa nini alisema vile? Alikuwa anajua kuna haki na kuna vitu anaweza kupata akiwa na ufalme wake, na kuna vitu akiwa hawezi kupata akiwa peke yake. Usifikiri Yesu alikuwa ni Mungu, asingeweza kusema sentensi ya namna ile. Yaani aseme kwamba mimi kuna vitu hapa siwezi kufanya kwa sababu ufalme wangu hauko. Anaheshimu ufalme wake kiasi gani? Yule ni Mungu, ni Yesu, angeweza kuwafagia saa ile ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwa nini? Elia aliweza kushusha moto ukala watu 50, akusubiria ufalme wa Mungu uje. Yeye mwenyewe alitosha kusema mbingu achia moto, ukawalamba saa ile ile. Sasa Yesu si zaidi. Kwa nini alisema ufalme wangu sio wa dunia hii? Unasema kitu gani? Alikuwa anajua kuna vitu anaweza kupata ufalme wake ukija, na kuna vitu hawezi kupata ufalme wake ukija. Kuna heshima hawezi kupewa, kuna namna watu hawezi kumtambua. Anasema ufalme wangu ukija na ufalme wangu ungejulikana, mngejua kwamba mimi ndo mfalme kweli kweli. Ndio maana Pilato alisema wewe ni mfalme, akasema wewe wanena, wewe wanena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana ufalme wa Mungu ukishaondoka, mnaanza kupoteza na sababu ya uwepo wa vitu. Unasema kwa nini? Okay. Unajua wangapi wanajua bangi ni mbaya? Ni mbaya. Wangapi wanajua Mungu ndo kaiumba? Wengine wanafikiri ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, kama bangi ni mbaya, Mungu anaumbaje kitu kibaya cha kukuharibu? Ni kwa sababu ufalme wake ulipoondoka, tulipoteza hadi na sababu ya uumbaji wa bangi. Tukafikiri bangi ni kileo. Lakini inawezekana Mungu alitengeneza bangi iwe dawa au iwe chakula. Unasema hiyo sababu unaipatia wapi? Kwenye ufalme wake. Unasema kwa nini? Kwa sababu ndo kumewekwa sababu ya uumbaji wake. Ndio maana ufalme wa Mungu usipokuja kwenye ndoa, mmoja atamuona mwenzie kijakazi, mwingine atamuona mwenzie bosi. Lakini Mwanzo inasemaje? Akamuumba mwanamke na mwanamke wakatawale kwa pamoja, maana wote ni wafalme. Ufalme wa Mungu ukishakuja huwezi ukampiga mfalme mwenzio.
Amina.
Mtatawalaje na mtawatawalanaje na madondi? Yesu alisema ufalme ukifitinika umegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna vitu ambavyo huna haja ya kupambana navyo.
Amen.
Shida ni misingi. Ufalme wa Mungu ukishakuja hadi malezi ya watoto yatabadilika. Unasema kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ukija kwenye familia inakupa kujua huyo mtoto kwa nini Mungu amekupa. Unasema unaipata wapi? Kamuulize Yesu na Mariam na mzee Yusufu. Walipompata tu Yesu, malaika akatokea. Kabla hajapata tu mimba, akaambiwa hiyo mimba ise utapata uzao. Na huyo utakayemzaa ni Yesu, utamwita jina lake Yesu, kwa sababu ndio atakayewakomboa watu. Kwa hiyo Mungu ufalme wa mbinguni ukaanza kusimamia mpaka Yesu anapoenda kuzaliwa, kliniki atakayoenda kuzaliwa, malaika alienda asimama pale. Alipozaliwa akaenda kwenye serikali akasema Farao anataka kumuua, Herode anataka kumuua, akamwambia ama, akamchukua akaenda naye Misri. Unasema analinda nini? Kusudi. Kwa sababu lipo kusudi la Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu kishakuja kwenye familia, hadi malezi ya mtoto wazazi ya mwajibu, Mungu ndo anasimamia hayo malezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiasi cha kwamba mtoto wenu kila mahali anapoenda anaenda na serikali ya mbinguni.
Amen.
Mkimpeleka shule unasema ufalme wa Mungu uje na kwenye ile shule, uje na kwenye ile shule, uje na kwenye ile shule, uje na kwenye ile shule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Oh, nimesema tu nikuwekee recap ya vitu vya jana alafu nipate nafasi ya kwenda. Lakini kipengele kingine ambacho nilitaka nikuwekee cha jana ni juu ya misingi ya ufalme wa dunia hii. Hiki ni kiporo nikuwekea jana. Nataka nikuwekee tu hii kitu kwa sababu jana nisingeweza kuendelea nacho. Misingi hii ni pointi ya pili ya jana. Msingi wa ufalme wa dunia hii. Kumbuka nilikuwa najaribu, tunatazama kitu gani? Tunatazama misingi ya ufalme wa dunia hii ndani ya ufalme wa Mungu. Ndani ya misingi tunatafuta kuona sababu, sema sababu ya uwepo wa ufalme wa dunia hii.
Na uwepo wa ufalme wa dunia hii.
Kwa hiyo ndani ya ufalme wa Mungu ndo kumewekwa sababu au misingi ya uwepo wa ufalme wa dunia hii. Yesu kwenye ile kitabu cha Yohana 18 mstari wa 20, ilikuwa ni 18:36, si ndio? Wenzangu, mbona mnijibu? Msije mkanikana kama Petro. Ilikuwa inasemaje? Yesu akajibu akasema, ufalme wangu sio wa dunia. Na kama ufalme wangu ungekuwa dunia ningeita askari. Maana yake ni kwamba anajaribu kutenganisha, kuna ufalme wa dunia hii. Kwa sababu hiyo wa kwake sio wa dunia hii, ni wa mbinguni. Kwa hiyo kuna ufalme wa mbinguni na ufalme wa duniani. Lakini tunachojaribu kukitazama kwenye haya masomo, kuna misingi ya ufalme wa dunia hii ambayo imetokana na ufalme wa Mungu. Ngoja niseme hivi, kuna ufalme wa mbinguni na ufalme wa duniani. Lakini misingi ya ufalme wa duniani imetengenezwa na misingi ya ufalme wa mbinguni. Sijui umenielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. La si hivyo Mungu asingesema muheshimu wakuu wenu na wanaowatawala, kwa sababu na wenyewe ni watumishi wa Mungu. Hawezi kuwa watumishi wa Mungu kama misingi ya ufalme wake sio misingi ya ufalme wao. Unakuwa mtumishi wa Mungu ni kwa sababu misingi ya utawala wako ni misingi imetokana na ufalme wake. Kile kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 16 anasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyoko juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Oh Jesus. Viliumbwa. Anasema ikiwa ni usultani, ni viti vya enzi. Watu wengi wakisikiaga machifu au nafasi ya uchifu wanadhani hawa ni wagiza, yani hawa ni hakuna. Vile viti viliumbwa na Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe, wakati Mungu anatengeneza misingi ya ufalme wa duniani, alitengeneza na nafasi za kiutawala zitakazotawala dunia ambazo zilitengenezwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana anasema alipoumba, aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa sababu kinachoonekana vilifanyika na vitu visivyo dhahiri, maana yake visivyoonekana. Kwa hiyo ukiona utawala wowote na viti vyote vya enzi kwenye hii dunia vimetokea katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Yesu anasema viliumbwa vitu visivyoonekana, vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote unachokiona katika ulimwengu wa kimwili kimetokea kwenye ulimwengu wa roho. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo wakati anaumba alisema aliumba usultani, viti vya enzi. Enzi maana yake mamlaka, au tunasema territorial domain. Sijui kwa Kiswahili mnasemaje huko Kisukuma, lakini ile nyingine anasema. Sasa ukiona anasema aliumba usultani na enzi na vitu vya enzi, maana yake aliumba nafasi za kiutawala ambazo zitakuwa kwenye ulimwengu wa roho na zitatawala katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Yesu kitu alifanya. Angalia kitu Yesu alifanya. Soma ile Waefeso 17 1:17, Waefeso 1:17 anasemaje? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, nijue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na Na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Sasa cheki, sasa cheki, sasa cheki, nimefika mahali penyewe. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa kiroho. Sasa angalia ule mstari unaofuata, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Pia. Nataka uone zile nafasi ambazo Yesu alikatishwa mkono akiwa anasema juu sana, juu ya ufalme wote. Maana yake kuna ufalme mwingine tofauti na ule Mungu aliona. Anasema juu ya ufalme wote, maana yake juu ya utawala wote. Okay, kwa nini Yesu aliamua kupandishwa namna hiyo? Alitolewa kutoka kaburini akapandishwa juu sana, wakati ameketi mkono wa kiume, mkono wa kiume wa Mungu, kwenye ile nafasi Yesu aliyoketi iko juu sana kuliko ufalme wote, maana yake kuliko tawala zote za dunia unazozijua, lakini kuliko usultani wote, maana yake na yenyewe ni nafasi katika ulimwengu wa kiroho. Anasema kuliko nguvu, maana yake hakuna nguvu ambayo iko juu yake, zote ziko chini yake. Akasema na kila jina litajwalo na mamlaka, maana yake hamna mamlaka yote ambayo iko juu yake, maana zote ziko chini. Aliketishwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka uone ni misingi ilipotengenezwa. Shetani hajatengeneza kiti chochote na kitu chochote unachokijua wewe, hajawahi. Kwa hiyo ndio maana unapotaka kujua kitu shetani anatumia kutuvuruga, usimsome shetani, maana yeye naye amekopi kwa Mungu. Mungu ndo aliumba hivi viti, aliumba nafasi za machifu, aliumba usultani. Unasikia usultani, sijui kama umesikia. Watu wengi wanaziunganisha na nguvu za giza. Sio kweli, zimeumbwa na Mungu. Mamlaka zote zimeumbwa na Mungu, hadi zile ambazo wakati mwingine anazitumia shetani zimeumbwa na Mungu. Shetani alizipora kwetu, sisi ndo tulipewa, maana sisi ndo warithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndo aliumba kwenye ile misingi. Kwa hiyo misingi ya ufalme wa dunia imesukwa kule ndani, na moja ya msingi mmojawapo uliotengenezwa katika ufalme wa Mungu ni ufalme wa wanadamu. Ndani ya ufalme wa dunia kuna ufalme wa wanadamu. Ufalme wa wanadamu unampa nafasi mwanadamu ya kutawala vitu vilivyoko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipotengeneza ufalme wa dunia, akauwekea misingi katika ufalme wake. Ndani yake akaweka ufalme wa mwanadamu. Maana yake aliweka utawala wa mwanadamu ambao atautumia kwa ajili ya kusimamia rasilimali na kile ambacho amekitengeneza. Ukisoma Biblia utajua kwamba mbingu na nchi na vyote vilivyoumbwa hakukabidhiwa mwanadamu viwe mali yake. Yeye ni mrithi. Mrithi maana yake anakabidhiwa kusimamia na kutawala kile kitu kwa ajili ya mtu aliyempa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoitwa warithi pamoja na Kristo, maana yake sisi tumekabidhiwa kama warithi, lakini hatujapewa tuvitumie peke yetu, pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna ufalme wa mwanadamu. Ndio unasikia kama vile nafasi Farao, kina Herode ni falme, ni ufalme wa mwanadamu, alipewa kutawala na misingi yake yote iko katika ufalme wa Mungu. Hakuna nafasi yoyote duniani ambayo ilijileta yenyewe, ni Mungu alizitengeneza kwanza. Shida mwanadamu alipovuruga pale kwenye bustani ya Eden, akauza na nafasi zote ambazo Mungu alimpa. Kwa sababu hiyo ndo unaona mpaka wakati mwingine unaona nafasi zingine kama kina Herode zinatumiwa na shetani, za kina Farao zinatumika na shetani. Unaona zina nafasi tofauti, lakini mwanzoni Mungu alizo zina misingi yake katika ufalme wa Mungu. Maana yake zina sababu ya uwepo wake. Mungu ana sababu ya uwepo wa hizo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ndani ya ufalme wa dunia kuna Mungu aliweka pia misingi ya ufalme wa wanyama. Kuna ufalme wa wanyama au utawala wa wanyama. Wangapi wamefika sekondari? Nyosha mkono juu. Okay, naona ni wengi. Umesoma kitu kinaitwa Kingdom Animalia, Kingdom Plantae.
Okay, tukibadilisha ile kingdom kwa lugha ya Kiswahili maana yake inasema ufalme wa wanyama, ufalme. Ukisoma Kiswahili, ufalme wa mimea, ufalme wa wadudu. Ndio maana unaweza ukaelewa siafu wana mfalme wao. Anaweza akakaa mbele akawavuta wote wakamfuata. Unasema kwa nini? Yeye ndo anayetawala. Ukimvuruga yule umewavuruga wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotengeneza wanyama akawatengenezea na wenyewe mfumo wao wa kiutawala, wautumie kujitawala wenyewe. Ndio maana ukienda kwenye makundi ya samaki kuna ufalme wao, ukienda kwa ndege kuna mfalme wao, ukienda kwa wadudu kuna mfalme wao, na Mungu aliitengeneza namna hiyo. Lakini ile ya mwisho kuna ufalme wa mimea. Ufalme wa mimea. Mimea na yenyewe ina ufalme wake. Ndio maana ukienda kwenye, kuna aina za mimea, kuna miparachichi, kuna mipapai, iko aina tofauti tofauti, lakini kuna utawala wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tawala hizi zote ziliwekwa chini ya ufalme wa dunia ambao mwanadamu alipewa kusimamia. Kwa hiyo ufalme wa wanyama na mimea ulikuwa chini ya ufalme wa mwanadamu. Ndio maana aliambiwa, nimekukabidhi miti na mimea, katawaleni wanyama wote. Kwa hiyo falme za wanyama zinatawaliwa na ufalme wa mwanadamu. Alikabidhiwa aliambiwa mkatawale wanyama na miti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini sio peke yao, pamoja na msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona Mungu, mwanadamu alipovuruga kwenye bustani ya Eden, nini kilitokea? Hakupoteza tu ufalme wake, alipoteza na ufalme juu ya wanyama na juu ya mimea. Unasema kwa nini? Ghafla mbuzi wakawa adui yake, wanyama wakawa adui yake, simba akawa adui yake, anashindwa tena kumtawala. Unasema kwa nini anashindwa kumtawala? Kwa sababu yeye amepoteza msingi, lakini amepoteza na utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo alipoteza na sababu ya vile vitu ambavyo alipewa. Kwa sababu hiyo akapoteza pia na kuvitawala. Haleluya. Ndio maana ukisharudishiwa ufalme wa Mungu, unarudishiwa pia na utawala wako juu ya mimea na wanyama. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake, ndani ya ufalme wa Mungu ndio unapata sababu ya uwepo wao na sababu ya utawala wao. Na kwa sababu hiyo unapata na kitu cha kukusaidia kushirikiana na Mungu kwenye eneo la utawala. Kumbuka, usipojua sababu ya kitu, maana yake huwezi ukashirikiana na aliyekitengeneza kwenye utawala. Haleluya. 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 Nimesema nikuwekee hivi vitu kwa sababu ingekuwa ngumu sana kuconnect na hiki kitu cha leo. Wangapi walishawahi kuona paka wanaowakimbiza usiku? Nyosha mkono juu. Okay, unafikiri kwa nini wachawi wanaweza kutumia paka, wanaweza kutumia mijusi? Hiyo kitu wanaipatia wapi? Kwa sababu tulimuuzia shetani, shetani akawapa wachawi waitumie. Unasema kwa nini? Mamlaka juu ya wanyama, utawala juu ya wanyama. Maana yake ana uwezo wa kumtumia kiumbe akakiwekea roho nyingine ikakuvuruga. Wana uwezo wa kuingia ndani ya nyoka wakakaa mule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nyoka, sijui kama unajua kwa nini nyoka aliadhibiwa. Kwa sababu aliuza ufalme wake kwa nyoka wa shetani, akaruhusu shetani amtumie. Unasema inakuwaje? Wana wenyewe na utawala wao, walikuwa na uhuru wa kuamua. Kwa hiyo nyoka aliamua kumpa shetani utawala wake, akauza. Kwa hiyo shetani akaingia ndani yake akamtumia kumdanganya. Ndio maana na yeye aliadhibiwa kama Adam na Hawa walivyoadhibiwa. Kwa nini unagundua simba hajaadhibiwa? Kwa nini ndege hawajaadhibiwa? Walikuwa Edeni na wenyewe. Haleluya.
Amina.
Oh, sikufundishi shule ya uumbaji hapa, lakini nataka tu upate picha. Unapopokea ufalme wa Mungu unapokuja kwako, kuna vitu vingi sana unarudishiwa mpaka utashangaa mwenyewe.
Amen.
Kuna vitu vinaanza kukuvuruga hadi unashangaa. Mpaka akija hutaki kumkimbia. Unaambia kwa jina la Yesu, nimepewa mamlaka juu yako, roho iliyoko ndani yako toka. Achia huyo paka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja nilikuwa nakemea mbuzi wangu watokwe na mapepo, kwa sababu niliona wanakufa na Mungu akaniambia kuna kitu amewekewa. Kwa hiyo nikaanza kumshika mbuzi mmoja mmoja, kwa jina la Yesu pepo mwachie, kwa jina la Yesu pokea uponyaji sahihi, namweka pembeni, kwa jina la Yesu pepo mwachie. Unasema uamini. Yule pepo aliyetoka kwa yule jamaa mchawi, yule jamaa aliyekaa kwenye makaburi, si alienda kwa nguruwe? Fikiria wale nguruwe ungepewa wewe uwafuge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Hii vitu ni serious. Kwa sababu Yesu aliweza kutransfer mapepo kutoka kwa mtu kuingia kwa wanyama. Hiyo mamlaka tunayo, maana yake tuna mamlaka juu ya. Kwa hiyo hata wachawi wanaitumia hiyo hiyo, anachukua pepo, analiweka ndani ya paka, analituma. Na paka anatii kwa sababu anajua nani anasema na ni ile mamlaka. Haleluya. Leo nataka nikusemeshe kitu kingine, mbinu za kuombea misingi ya ufalme wa Mungu inayomfunua Mungu kama mfalme na ufalme. Mbinu za kuombea misingi ya ufalme wa Mungu. Mbinu za kuombea misingi ya ufalme wa Mungu inayomfunua Mungu kama mfalme na ufalme mahali ulipo. Unajua kuna kitu ambacho nataka upate hapa. Kuna kitu nataka upate hapa. Unajua usipojua namna mbinu za kuombea misingi au sababu za ufalme wa Mungu zinazomfunua Mungu, ni ngumu sana ukamwona Mungu anajifunua kama mfalme na kama ufalme kwako. Unajua kuna utofauti wa Mungu kujifunua kama mfalme na Mungu kujifunua kama ufalme. Mungu akijifunua kama mfalme anakuwa ni mtawala, lakini anapojifunua kama ufalme anakuwa utawala. Mimi sijui kama unaelewa tofauti yake. Kuna utofauti Mungu kuwa rais wa Tanzania na Mungu kuwa serikali ya Tanzania. Mungu akijifunua kama serikali ya Tanzania anazaa mawaziri, anazaa makatibu, anazaa watendaji kazi wa serikali ambao wanatumika kusimamia mfumo wake. Naona watu wamenikazia macho kweli kweli. Nasema hivi, hii ni surprise najua, lakini Mungu anatupeleka mahali pazuri sana. Na ukiona Mungu anakulisha hichi kitu kwa wewe, kwa mtu ambaye vingi anapewa, vingi atadaiwa. Mungu anapokuwa mfalme, anapojifunua kama mfalme, maana yake anajifunua kama mfalme kwako, kama mfalme mkuu. Wewe unapokuwa mfalme kwenye eneo ambalo amekuweka. Lakini anapojifunua kama ufalme, maana yake ndani yake anazaa vitu ambavyo vinatumika kusimamia mfumo wa utawala wake kwenye eneo. Maana yake anajifunua kama mfumo. Ngoja nitoe mfano huu. Mungu anapojifunua kama mfalme kwako kwenye eneo la biashara, maana yake ni kwamba anajifunua kama mfalme kwako ili mshirikiane naye na wewe unapokuwa mfalme kwenye eneo la biashara. Kwa hiyo wewe unakuwa mfalme pamoja na yeye. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anapokuwa ufalme kwenye eneo la biashara, maana yake ni kwamba yeye ndo anazaa ufalme au mfumo unaosimamia biashara zote zinazoendelea, kuuza na kununua, kila kitu yeye ndo anayekisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anakuwa Mungu kwenye hiyo biashara. Sasa nataka tuone namna ya kuombea hii misingi ili tumuone Mungu akijifunua kwa namna hii, kwa sababu Mungu hawezi kujifunua kienyeji yenyeji tu. Ni lazima kuna vitu ujifunze namna ya kuomba ili iwe rahisi Mungu kushirikiana na wewe anapoanza kujifunua kwenye hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unagundua sana unaweza ukaenda na Yesu kwenye biashara na unapigwa bao. Hujawahi kuona umeokoka mzee, una duka lako zuri pale, umepanga mavyombo yako, Mzee, unaona wateja wanakupita kama gari lililojaa vyu vyu vyu, asubuhi mpaka jioni unapiga tu miayo. Bwana, ubariki kazi ya mikono yangu, bariki kazi ya mikono. Unaenda unaita na mtumishi, omba duka langu jamani, omba. Sawa, lakini shida ufalme bwana. Biashara ni mfumo unaotawaliwa katika ulimwengu wa kiroho. Sasa kama Mungu atawali ule mfumo wa biashara, maana anayetawala biashara ndiye anayetawala wateja.
Amen.
Sasa Yesu unaweza ukakaa naye dukani, akikusaidia sana atakwambia ita ufalme wangu uje. Mimi kuna vitu unaniambia nifanye, lakini sasa ita ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza la kuombea, tunaenda mbali sana, kwa hiyo sitamani kukaa hapo. Nimesema tu nikuwekee msingi wa kukusaidia. Kuna mambo yananoga. Nilitamani hata nikuongezea, tuongeze hata siku mbili tatu, tule vitu vizuri, lakini leo imetulazimisha tuwe na vitu vingi sana ndani yake. Jambo la kwanza la kuombea, kuombea sababu ya uwepo wa kitu. Unapoombea sababu ya uwepo wa kitu, kumbuka unaombea misingi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapoombea sababu ya uwepo wa kitu, maana yake ni ajenda mojawapo ambayo inatumika kuombea sababu au misingi ya ufalme wa Mungu, kuombea sababu ya uwepo wa kitu. Tutatazama mfano wa baadhi ya vitu vya kuombea sababu yake, ili ikupe picha na mazoezi ya kuona kitu ambacho Mungu anataka uone tunapojifunza habari hii. Unapoombea sababu ya uwepo wa kitu, unaombea misingi ya ufalme wa Mungu ambayo inatumika kumfunua Mungu kwenye hilo eneo unaloliombea. Ngoja nikupe mfano wa kwanza au sababu ya kwanza kama mfano. Sababu ya uwepo wa taifa. Sababu ya uwepo wa taifa. Matendo ya Mitume 17:26. Matendo ya Mitume 17:26. Biblia inasema, naye alifanya kila taifa, sema taifa. Sema taifa. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Ili, sema ili, sema ili, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema naye alifanya kila taifa toka kwa mmoja. Taifa maana yake ni taifa ni kusanyiko la watu waliokubaliana katika misingi ya utawala na katika misingi ya kiutamaduni na katika lugha, waishi pamoja na kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema taifa la Tanzania, lazima ihusishe jamii ya watu ambao wamekubaliana katika serikali, katika aina ya maisha na utaratibu wa maisha ambao unawaunganisha kama taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya taifa na nchi. Kwa hiyo tunaposema taifa la Tanzania ni tofauti na nchi ya Tanzania. Nchi ni eneo lenye mipaka halali ya kiumiliki. Ndio maana ukisoma ramani ya Tanzania unaona mipaka ya Tanzania, ile ni nchi ya Tanzania. Raia wa Tanzania ndio wanaitwa taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taifa ni watu, nchi ni eneo. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo tunaposema tunaombea sababu ya uwepo wa taifa, maana yake tunaombea sababu ya uwepo wa watu kama kusanyiko. Ukisoma habari ya Israeli unaweza ukaweza kutenganisha kwa urahisi sana juu ya taifa na nchi. Wakati Israeli wako kwenye nchi ya Misri, walikuwa wanaitwa taifa la Israeli. Mungu akawatoa taifa la Israeli kuwapeleka kwenye nchi ya Kanani. Kwa hiyo nchi ilikuwa ni Kanani, taifa lilikuwa Misri. Tunaenda sawa sawa.
Kwa hiyo tunaposema tunaombea taifa, nataka uelewe kitu tunachoombea. Kwa hiyo tukisema tunaombea taifa la Tanzania, maana yake tunaombea watu wa Tanzania.
Amina.
Sasa nisikilize. Unapoombea sababu ya uwepo wa kitu, unapoombea sababu ya uwepo wa taifa, maana yake ni kwamba unaongelea kwa nini Mungu ameliweka taifa. Unaombea kwa nini Mungu ameliweka taifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 pale, utakutana na habari ya Ibrahim. Utakutana na habari ya Ibrahim ule mstari wa 7 anasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wa baba yako. Nitakuwa Mungu kwao na uzao wa baba yako. Sasa angalia kitu anachokuja kusema kule mbele. Anasema hivi, ukisoma kwenye ule mstari, ngoja turudi pale nyuma kwenye ule mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Alafu ndo anaendelea kule mbele. Sasa ninachotaka kuja ukione, nataka uje ukione kwenye ile sura, ngoja nikutafutia haraka haraka. Kwenye ile sura ya 22 mstari wa 16, 18 anasema hivi, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Nilichotaka uone ni kwamba wakati Mungu analiumba taifa la Israeli, kwa sababu taifa la Israeli liliumbwa. Sema liliumbwa. Sema liliumbwa. Unasema limeumbiwa wapi? Kwenye viuno vya Ibrahim. Wakati Mungu anafanya agano na Ibrahim akamwambia, uzao wako utakuwa taifa. Utakuwa taifa. Na wewe utakuwa baba wa mataifa. Kwa hiyo akafanya agano na Mungu. Mungu akajitengenezea taifa kutoka kwenye uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo likaitwa taifa teule la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17:26 anasema alifanya kila taifa toka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Tanzania ilikuwa na mtu mmoja. Alafu Mungu akatengeneza taifa toka ndani yake. Siongelei ile baba wa taifa kama Nyerere alivyo, lakini kuna ile kuwa baba wa taifa kiuzao. Maana yake ni kwamba mataifa taifa linatengenezwa kutoka kwenye viuno vyako. Maana yake taifa la Israeli lilikuwa kwenye viuno vya Ibrahim. Kwa hiyo lilitengenezwa, kwa hiyo kulikuwa kuna sababu. Ukitaka kutafuta sababu ya uwepo wa taifa la Israeli, usitafutie kwa mzee Israeli, itafutie kwa Ibrahim. Maana pale ndo Mungu alisema kwa nini na nafanya taifa kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nataka uone hichi kitu hapo kitakusaidia sana tunapotazama hivi vitu, kwa sababu unapoomba juu ya misingi ya ufalme wa Mungu, huwezi ukaacha kuombea sababu ya uwepo wa kitu kilichotokana na ufalme wa Mungu. Na moja ya hicho kitu ni taifa. Na unaona Mungu anaongea na Ibrahim ni kama vile anajua hilo taifa lilivyo, maana yake anajua lilivyo kutoka kwenye ufalme wake, kutokea kwake, kwa sababu lilikuweko kabla Ibrahim hajakuweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliliumba ndani ya Ibrahim. Hata Ibrahim alikuwa hajui, yeye alikuwa anajua anatembea tu, ni mtu tu wa kawaida, lakini hakujua kwamba ndani yake Mungu alishatengeneza taifa. Kilichokuwa kinasubiriwa ni muda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapoombea taifa la Israeli unaliombeaje? Lazima ujue sababu ya uwepo wa taifa la Israeli. Sio nchi ya Israeli, sababu ya uwepo wa taifa. Ndio maana Ibrahim aliambiwa, atakaye kubariki nitambariki. Maana kupitia wewe uzao wako mataifa yatajibarikia. Maana yake kupitia uzao wako maana taifa la Israeli utajibariki. Kwa hiyo unapolibariki taifa la Israeli na wewe unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo limefanyika kuwa lango la baraka na kupitisha kila kitu. Kwa hiyo unapoona shetani anakugombanisha na Israeli, maana yake ni kwamba anakunyima baraka zilizoko ndani. Sasa nataka ukuulize swali. Unajua sababu ya uwepo wa taifa la Tanzania? Kwa sababu unapoombea sababu ya uwepo wa taifa la Tanzania, ndio unaombea misingi ya ufalme wa Mungu iliyotumika, iliyoko ndani ya ufalme wa Mungu. Maana yake kabla Tanzania haijawa taifa ilikuweko. Biblia inatuambia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo ukishindwa kuombea sababu ya uwepo wa taifa la Tanzania, huwezi ukashirikiana na Mungu kwenye kutawala Tanzania. Mungu kama amekuweka wewe kuwa mfalme juu ya taifa hili, lazima ujue sababu ya uwepo wake. Unapoanza kuiombea sababu ya uwepo wa taifa, maana yake unashirikiana na Mungu kwenye sababu ya ufalme wa Mungu juu ya uwepo wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo uwe na uhakika Mungu atajifunua kama mfalme kwako ili ushirikiane naye na wewe kama mfalme. Na yeye anapojifunua kwako kama mfalme, anajifunua kwenye taifa lako kama ufalme. Maana yake nini? Kama mfumo unaolimiliki taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tutazame mfano wa pili, utanielewa tu taratibu tu. Sababu ya uwepo wa nchi. Sababu ya uwepo wa nchi. Mwanzo 12 mstari wa 7, Biblia inasemaje? Inasema hivi. Oh Jesus. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. 15 mstari wa 7 kitabu cha Mwanzo anasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uri wa Wakaldayo, nikupe nchi hii iwe urithi. Sema iwe urithi. Sema iwe urithi. Ukishaambiwa kitu ni urithi, maana yake si cha kwako, kilikuwa cha Mungu akakupa. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Ili mshirikiane naye kukitumia na kukitawala. Sasa nisikilize, unapoombea sababu ya nchi, unajua ni rahisi ukaelewa kwa nini Mungu aliumba taifa la Israeli. Usielewe kwa nini Mungu alilichukua taifa la Israeli akalipeleka Kanani. Alafu kutokea kule Kanani ndo akaanza kumbarikia, mifugo ikaongezeka, wanyama wakaongezeka. Hawakuongezeka ikiwa wakiwa Misri, waliongezeka akiwa Kanani. Unasema kwa nini? Aliunganisha kusudi la taifa na kusudi la nchi kuzaa matokeo ya ahadi aliyomwapia Ibrahim juu ya kwamba uzao wako watailisi nchi na nchi itakuwa na maziwa na asali. Unasema kwa nini? Maziwa na asali hawakuiona Misri, waliyaona Kanani. Unasema kwa nini? Walikuwa na ahadi ya baraka za kufanikiwa, lakini sababu ya wao ya nchi ndio ilibeba muunganiko wa ahadi yao na nchi kuwazalia matokeo ya ahadi yao. Ngoja nikupe mfano huu. Mungu anaweza kukuahidi uko Dar es Salaam. Anakuahidi, unajua nitakubariki, nitakupa nyumba, nitakupa gari. Alafu anakuambia toka Dar nenda Chato. Unasema kwa nini? Hizo ahadi zote alizokuahidia na baraka zote zinahitaji connection. Maana yake anahitaji uje Chato, uunganishe kusudi la uwepo wako na kusudi alilokusudia kwenye mji ya Chato, izae matokeo aliyokuahidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona sababu ya taifa na sababu ya nchi zilikutana zikazaa Mafanikio unayoyaona juu ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ibrahim aliambiwa toka kwenye nchi ya Wakaldayo nenda kule, nitakubariki, nitakufanikisha. Angeweza kusema si unibariki hapa hapa tu, maana kama ng'ombe si hawa hawa wapo, ardhi si ipo. Anasema hapana, ardhi ya Wakaldayo na nchi ya Kanani ni tofauti. Unasema tofauti yake nini? Sababu ya uwepo wake. Sababu ya nchi ya Wakaldayo haijabebeshwa kitu cha kukufanikisha wewe, haijabebeshwa kitu cha kujiunganisha na sababu ya uwepo wako. Maana yake sababu ya uwepo wa nchi na sababu ya uwepo wako lazima viunganike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua balbu unaweza ukaiweka balbu, usipounganisha ule waya mweusi na mweupe taa haiwaki. Sasa kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini lazima kiunganishwe na kusudi la nchi. Unajua sio kila nchi uliopo kusudi la ile nchi limebebeshwa ndani yake kusudi lako. Ndio maana ukikosea location umekosea kufanikiwa. Unasema kwa nini? Ukiwa Chato na ulitakiwa uwe Dar es Salaam, kuna ahadi Mungu ambazo ameziweka kwenye maisha yako zinakosa kushirikiana na eneo. Sasa nisikilize, sababu ya uwepo wa nchi, kuna sababu ya Mungu kuitengeneza nchi, na ndani ya ile sababu ameweka sababu ya kila mtu ambaye amemkusudia kuwepo kwenye ile nchi kufanikiwa. Ngoja niseme hivi, sababu ya uwepo wa nchi ndani yake kumebebeshwa sababu itakayowezesha ile nchi kushirikiana na wale watu waliokusudiwa kukaa kwenye ile nchi. Ngoja nikupe mfano huu, ngoja nikupe mfano huu. Kama Mungu ndani yako amekuwekea kusudi la kuja kutekeleza, na ndani ya lile kusudi unatakiwa kuwa mkulima mzuri na uwe bilionea kupitia ukulima. Kama anatarajia hicho kitu kizaliwa kwenye nchi ya Chato, wakati anaiumba Chato, moja ya kusudi ambalo linamsukuma kuitengeneza Chato, ndani yake kuna sababu ambayo ya uwepo wa nchi ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili yako na kwa ajili ya ahadi Mungu aliyokukusudia, ili unapokuja kulima nchi ikupe ushirikiano kutimiza ahadi ya Mungu aliyokuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tafsiri nyingine, Mungu alikuwa anamwambia Ibrahim, nchi ya Wakaldayo hawezi kukupa ushirikiano kwenye hii ahadi niliyokupa, lakini ipo nchi ya Kanaani ambayo ndani yake nimeitengenezea mfumo, nimeitengenezea mfumo ambao utaweza kubeba ukilima, itakusaidia kukuzalia 1 kwa 100. Kama unadhani nakutania, kamuulize Isaka. Isaka wakati anaenda Misri, wakati Kanaani kuna njaa, Mungu akamwambia baki hapa nitakufanikisha. Akapanda. Biblia inasema akapata 1 kwa 100. Angeenda Misri, angepanda, asingepata 1 kwa 100. Unasema kwa nini? Ahadi yake kwa Mungu ilikuwa imeunganishwa na kusudi la nchi. Kwa hiyo alipopanda, nchi ikampa ushirikiano, ikazaa 1 kwa 100. Ndio maana kila mahali ambapo unapanda, usizani mara nyingi nchi haikuzalii kwa sababu ya shetani. Nyingine ni kwa sababu haijajengewa mfumo. Ukitupa mbegu, nchi inaanza kucheki kwenye system, kwenye programu ya kwake. Maana unajua ardhi ni ya kiroho, ina program kule ndani imetengenezwa kusudi la kila mtu. Sasa ukitupa mbegu, nchi inasema hiyo mbegu ya nani imeangushwa huko? Anasema ya Esther. Cheki kwenye mfumo kama Mungu alituwekea kitu cha kumsaidia Esther akipanda mbegu, inaingia kwenye search kama Google, inaanza kusearch kwenye programu yake. Anasema tafuta Esther, tafuta Esther. Anaambia Esther huyu hapa tumempata. Tafuta ahadi ya Mungu inasemaje, kama kwenye nchi amepangiwa kufanikiwa kwenye maeneo yapi. Ina screenshot, inaanza kucheki. Inasema ndio aliandikiwa kwamba atapanda hapa, atalima hapa na atafanikiwa. Anasema okay, kwa hiyo tumepata. Okay, pokea mbegu yake izalishe izae 1 kwa 100. Mbegu inapewa oda saa 1 kwa 100.
Amen.
Unajua ardhi ni ya kiroho. Ukishaanza kuelewa hivi vitu, wakati mwingine huwezi kumkasirikia shetani.
Amina.
Ardhi sio kwamba inakugomea kihivi hivi, imetengenezwa program kama vile kompyuta.
Ndio maana ukienda hospitali unasema sema jina lako, wanaingiza kule. Krrr, krrr, inaanza inamtafuta. Krrr, alitibiwa tarehe fulani. Inasema na jina lake na kila kitu. Kama umetumiwa vipimo kwa daktari wanacheki krrr, hadi vipimo inataja ameodewa kipimo hichi na kipimo hichi. Na ardhi ni hivyo hivyo. Inajua watu ambao wamekusudiwa kukaa Chato kimajira na kivipindi. Imepangiwa toka misingi ya ulimwengu.
Amina.
Kwa hiyo ukizani ukija Chato ardhi haikujui, inakujua. Shida shetani akifika anaivuruga ili ishindwe kushirikiana na wewe. Ndio maana unaambiwa uikomboe. Uikomboe kwa namna gani? Uirejeshee mpangilio na mfumo uliokusudiwa. Ondoa ile virus. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaingiza kitu kwenye kompyuta, kompyuta inakwambia hicho kitu hakipo. Ukienda kwa fundi kompyuta akwambia kompyuta yako ina virus. Anakuambia tuitoe virus. Ikitolewa virus ghafla ukiingiza kile kitu unashangaa inakuletea kila kitu. Unasema kwa nini ulikuwa uonekane? Wakati mwingine inawezekana uonekane ni kwa sababu shetani ameingiza virus kule. Mungu anakwambia komboa ardhi.
Amina.
Kuirudishia nini? Mfumo wake. Ili upate nini? Ili ardhi ipate taarifa Mungu alizozikusudia kwenye ufalme wake za kukusaidia na kukufanikisha. Unajua hivi vitu sio rahisi sana ukavisema, lakini ukiona Mungu anavisema, ya kuna kitu, kuna kitu.
Amen.
Na shetani anaivuruga. Anaivuruga kwa namna gani? Ukifika Chato, ardhi kugomea. Ikikugomea si najua utaondoka. Upande hapa hamna chakula. Anasema, oi, inawezekana Mungu hajanikusema niondoke zangu Chato. Sasa nisikilize vizuri. Shetani hana shida na wewe kuwa makulima. Ana shida, anajua ukishindwa kulima utashindwa kula. Lakini ukishindwa kula, Mungu amekusudia uwe mtumishi na ulime hapa. Ukilima upate chakula. Lakini lengo kubwa ni uwe mtumishi wake kwenye hilo eneo. Sasa anajua akishakukwamisha huko, ukikosa kula unasema ngoja nikatafute kula mahali pengine. Unasema kwa nini? Kwa sababu utumishi wako kuna kitu Mungu amekuandalia kubebea utumishi wako. Utajiri ni kibebeo, mafanikio ni kibebeo cha utumishi wako. Unasema kwa nini? Kwa sababu kuna vitu kwenye utumishi wako huwezi kufanya. Kuna ngazi huwezi kufanya kabla kama hujawa tajiri. Kuna kanisa kuna vitu haiwezi kufanya kabla halijawa tajiri. Na kwa hiyo shetani anakuvurugia. Ngoja nikupe mfano. Ibrahim, wakati nchi imepata ukame ya Kanani, alienda Misri. Yeye amepewa Kanani, aliambiwa hapa ndo kwako, ndo nchi yako. Lakini shetani alimvurugia wapi? Aliweka ukame, akapanda hamna mazao, akahama. Lakini nchi ya kwake Mungu ndo alimpa. Alihama, alienda wapi? Nini kilimvuruga? Chakula. Sasa nisikilize, chakula. Shetani alikuwa anatafuta kuhamisha nini? Alikuwa hana mpango wa kumhamisha Ibrahim. Alikuwa anahamisha kusudi la Mungu kwa ajili ya Ibrahim kwenye eneo la Kanani. Hana shida na wewe ukienda Misri. Ana shida na wewe ukiwepo Kanani na kusudi la Mungu. Ndio maana unaona kuna vita unakutana nayo ukifika Chato. Ukihama, amani ya Bwana na iwe pamoja nawe. Hakuna neno. Nasema kwa nini? Mbegu uliyobeba ni kwa ajili ya wilaya hii. Na shetani ana shida. Sasa navuruga kibebeo. Unajua ukitaka kuivuruga chupa, ukitaka kuivuruga chai kwenye chupa, pasua chupa. Chai inamwagika, inasambaa. Na yeye anakuvurugia uchumi, maana uchumi Mungu aliotengeneza. Sio watu wengi wanajua kama wanajua hichi kitu. Mafanikio na utajiri ni kibebeo. Ndio maana Ibrahim aliambiwa, nenda kwenye nchi ya kwani, nitakutajirisha, nitakufanikisha. Kwa nini? Nimekufanya kuwa baba wa mataifa. Utatajirika, utafanikiwa ili uweze kufanya kazi yangu vizuri, ili uweze kubarikiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama umeitwa baba wa mataifa, maana yake una watoto wangapi wa kulea? Wengi. Mimi sijui kama watu wengi wanajua familia ya Ibrahim ilikuwa na watu wangapi. Watu 300. Unajua maana ya kuwa na watu 300 ndani ya nyumba? Wewe ukiwa na watoto wawili tu unaongea ni mwenyewe barabarani. 300. Mzee Sara na Mzee Ibrahim wote wanawalea. Wewe fikiria kama alikuwa na jeshi la kwenda kupigana na Kedorlaoma, kwenda kumkomboa Lutu. Wewe ulifikiri alikuwa na watoto kiasi gani?
Jeshi la kwenda kupigana na watu wanatoka nyumbani kwake. Akasema akawaita vijana wake, akakabidhi silaha, kaenda kwa vita. Na yeye akiwa kiongozi wa ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka uelewe hivi vitu. Alikuwa na sasa fikiria kama Mungu asingefanikisha utumishi wake ungekuwaje? Angeshindwa kuwalea. Ndio maana usijaribu kutafuta utajiri kwa sababu tu ya kuwa na maisha mazuri. No, tafuta kujua sababu ya Mungu ili akupe utajiri.
Amina.
Mungu alimkusudia Ibrahimu utajiri, akamwambia nenda Kanani, nitakutajirisha kule, nitakubariki, nitafanya jina. Nenda Kanani. Toka kwenye uzao wako, toka kwa watu wako. Akatoka. Nenda kule nitakufa. Unasema alikuwa anatafuta kitu gani? Nchi. Nchi, kuna kusudi la Mungu kwenye nchi. Sasa ukijua kuombea kusudi la Mungu kwenye nchi, limepewa libebe vitu gani, utaelewa. Umepewa uiombee Kanani, unaiombeaje? Unaiombeaje? Shetani anaivuruga kwa ukame. Unagundua kabisa kati ya mazingira ambayo vita ilikuwepo ni kwenye lango la nchi, kwa sababu nchi kilichokuwa kinawahamisha watoto wa Yakobo na Ibrahim mwenyewe ilikuwa ni nchi, na ikipigwa ukame wanaondoka. Wewe unadhani kilichowapeleka Misri mpaka wakakaa miaka 400 nini? Ukame. Aliwahamisha, utumishi wao ukastop kuanzia pale miaka 400. Utumishi wao kwa Mungu ulisimama. Shida ilitokea hapo kwenye nchi. Biblia inasema achia watu wangu wakanitumikie. Maana yake ni kwamba walikaa miaka 400 walishindwa kumtumikia Mungu. Unasema shida ilikuwa ni kwenye nchi waliokuweko. Ilikuwa haiwezi kubeba kitu cha utumishi wao. Mifumo iliyokuwepo ilikuwa haiwezi kubeba nchi ya utumishi wao. Kwa hiyo wakakaa miaka 400. Na shetani aliwavurugia wapi? Aliwavurugia kwenye Kanani yao, alileta ukame. Na alipoleta ukame wakahama. Ndio maana Wakristo wengi ni rahisi sana wakikutana na ukame kanisani wanahama kanisa. Seriously. Mungu ndo kamleta pale amtumikie Mungu. Alafu anagundua akiama akienda kwenye ile kanisa utumishi wake unakufa. Watu wengi wameletwa Chato. Ambia hii ndo Kanani yako. Anahama. Cheki akiama, utumishi wake unastopishwa. Anakaa kwa Farao miaka 400 mpaka neema ya Mungu ije, Musa aje amtoe. Ambia nenda Kanani yako. Unasema nini? Ile nchi ndio imebebeshwa vitu vya kukufanikisha na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tutazame mfano wa sababu ya tatu. Mfano wa sababu ya tatu wakati unaombea sababu juu ya ufalme wa Mungu. Unajua kuna nchi ukiwepo upate msaada wa ufalme wa Mungu kuja kukusaidia. Mfumo wake. Ngoja nikupe mfano. Unajua wana wa Israeli walikaa Misri na Mungu, ila hawakuwa na utawala na mfumo wa Mungu. Ndio maana walikuwa chini ya Farao wakati huo wakiwa na Mungu. Mungu alichowasaidia, aliwatengea kaeneo kidogo kanaitwa Gosheni. Anajaribu kuambiaje? Mko na mimi lakini ufalme wangu hauko hapa. Ndio maana Farao anawaonea. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wangu. Ndio Yesu alisema, mnanifanyia hivi kwa sababu ufalme wangu hauko. Wana wa Israeli walikuwa na Mungu, hawakuwa na mfumo wa kimungu kwenye nchi ya Misri. Na mfumo huwaga ndo unakutumikisha, na mfumo ndo una maisha. Mungu ana uwepo wake na nguvu zake. Mfumo una maisha. Ndio maana unaweza ukawa na Yesu usiwe na maisha. Kwa nini? Maisha yako kwa Yesu yako kwenye mfumo wake. Watu wananikazia macho, wanataka kuisimeze. Hii ni Biblia, ni Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alipowatoa aliambiwa anawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali. Alikuwa anawaambia maziwa na asali, maana yake alikuwa anawaambia aina ya maisha iliyoko kwenye nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu ya kuombea, unapoombea kusudi la Mungu kwenye ufalme wa Mungu, kwa unapoombea misingi ya ufalme wa Mungu. Unajua ufalme wa Mungu unaweza kukasirikia tu bure. Samia mnipi? Ita. Sababu ya uwepo wa nchi. Mathayo 5:35. Mathayo 5:35. Oh Mungu nisaidie niende haraka na vitu vingi. Utanivumilia kidogo. Utanivumilia kidogo. Mathayo 5:35. Unajua leo nilitakiwa nisafiri kwenda Dodoma. Saa hii najiandaa na somo, napokea simu sasa.
Usafiri unakuja na unataka kwenda Dodoma, na nilikuwa nishalipia kila kitu, ila tarehe nilikuwa sio ya leo, sikuwa najua leo, afu napigwa sababu leo ndo safari. Nikamwambia kwa kweli nendeni na nauli yenu, hii kitu hii siwezi acha. Haleluya, haleluya. Mathayo 5:35 anasema hivi, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuweka miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Yerusalemu ni mji wa mfalme mkuu. Unajua kuwa mji wa mfalme mkuu ndo makazi yake, ndo alipoweka kiti cha enzi. Sasa lazima uelewe sababu ya uwepo wa mji ulioko, ili uweze kuweza kuona Mungu akijifunua na ufalme wake kujifunua kwenye hilo, kwa sababu utakapojua ni rahisi sana kuweza kushirikiana na ufalme wa Mungu kwenye hilo eneo, kuweza kuconnect. Unajua ukishindwa kuconnect na sababu ya eneo, unashindwa kuconnect na ufalme wa Mungu kwenye eneo, kwa sababu ufalme wa Mungu kwenye eneo unaunganishwa na sababu ya uwepo wake. Kwa hiyo ukipata sababu unapata kiunganishio cha ufalme wa Mungu na hilo eneo. Sasa kuna sababu ya uwepo wa mji. Yerusalemu ni mji wa mfalme mkuu. Yerusalemu ni lango la mataifa. Anasema ndipo palipopandwa makabila. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo lango la makabila lililoko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndo lango la mataifa. Sasa ukishajua sababu ya uwepo wa mji, unaweza ukaelewa sababu ya uwepo wa mji. Ukishajua sababu ya uwepo wa mji, ukawa unaiombea sababu ya uwepo wake, ni rahisi ukaconnect na ufalme wa Mungu na ukaona Mungu anajifunua kwenye hilo eneo. Unasema kwa nini? Anajifunua kwa sababu umejua sababu ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nataka uelewe hichi kitu. Wangapi wanajua sababu ya uwepo wa mji wa Chato? Nyosha mkono juu. Hakuna. Unaiombeaje? Sasa ufalme wa Mungu sio rahisi sana ukaweza kushirikiana, kwa sababu misingi ya ufalme wa Mungu kuna sababu ya uwepo wa mji wa Chato katika ufalme wa Mungu. Na ukishaijua ile sababu, ni rahisi sana ukaweza kuunganisha ufalme wa Mungu na uwepo wa mji wa Chato, na kwa sababu hiyo ukawa na msukumo wa kuita ufalme wa Mungu. Na ghafla ukaona ukishirikiana na Mungu kwenye mji, na shetani ndo anachokiwahi. Ukipata kujua sababu ya mji, utaelewa pia vita ya shetani na mji, vita ya shetani na wewe kwenye lango la mji. Unaweza ukaelewa, kwa sababu shetani hana vita na kitu kingine, ana shida na kusudi, ana shida na sababu ya uwepo wa kitu, ndo kinachopiganiwa. Maana sababu ni mlango. Kinachofanya vita inatokea malangoni ni sababu ya uwepo wa hilo lango. Shetani anatafuta kukamata ile sababu awafunge. Ngoja sasa nikuibie kimya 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 kimya. Lango, mji wa Chato ni lango la ufalme, la wafalme. Unaweza usijue hichi kitu, ni lango la ufalme. Unaweza usielewe. Ni somo lingine ningeweza kufundisha, lakini unaweza kwa haya ni mafundisho ya Yesu anawaita faraga. Sema faraga. Sema faraga. Hii inaitaga watu faraga. Uweze ukasema wazi wazi. Sasa ukishajua sababu ya namna hiyo, unajua vita iliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua hiyo, ombea sababu na kusudi. Ukishaanza kujifunza kuombea kusudi, unaombea misingi ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ukishajua kusudi ndani yake utajua sababu ya iliyowekwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eneo lingine ni sababu ya utawala. Unaweza kuombea sababu ya utawala wa mtu. Kuna sababu ya utawala unaweza ukaiombea. Ukiona utawala umekuja mahali, tafuta sababu yake. Nebukadneza aliwekwa awe mtumishi wa Mungu, hata kama alikuwa anawavuruga wana wa Israeli. Ndio maana lazima ujifunze, ukimwona mkuu wa mkoa, ombea sababu ya uwepo wake. Ombea sababu ya uwepo wa utawala, kwa sababu utajua vitu vingi sana. Kwa sababu usipojua Kuombea sababu huwezi ukashirikiana na Mungu, na Mungu hawezi kujifunua kwako kama mfalme.